Mchezo ulikuwa vizuri, wachezaji wamecheza vizuri, tumeona timu inaenda vizuri, lakini kiukweli kabisa kwa moyo wangu mimi Doumbia mimi hanifurahishi.
Doumbia?
Hanifurahishi.
Nini shida tena?
Sasa ndio jinsi anavyocheza, yani unaona kabisa ni unajua mara ya kwanza ndio tunaona tofauti kati ya Mpanzu na Doumbia. Doumbia alivyoingia mchezo umebadilika 89%. Umeona bwana, kuna muda nani alipata nafasi Chama na Rushine pale, Doumbia haonekani. Yani kama bata yani kama bwana.
Doumbia amekuwa kama
Mimi sisemi kwa sababu mimi nasema ukweli.
Doumbia amekuwa kama
Doumbia kama bata, anakimbia kama bata. Yani huu ni ukweli. Yani sisi mashabiki wa Simba tumeona mchezo vizuri, tumeweza vizuri sana kwenye mchezo. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri kabisa, tumeattack vizuri, lakini ilivyoingia Doumbia tu hali kabadilika. Sasa sijui shida, yani Doumbia tunaomba tu.
Doumbia anakimbia?
Yani kocha kwenye sababu ya Doumbia aangalie kidogo baadhi ya mechi kidogo. Hii mechi kocha hata goli 4 hata 4 hata 5. Tunashinda, lakini Doumbia anatukosea sana sisi mashabiki wa Simba. Yani huo ukweli, Ahmed Ally asikie interview, lakini anajua kwamba sisi mashabiki wa Simba Doumbia anatukosea. Yani hatupati ile flavor kama namba 9. Kwa kadi zinavyozidi kwenda. Unajua Doumbia afu havumiliki. Yaani unaenda kumvumilia Doumbia, tunamtetea, tuseme tu kweli, tunamtetea sana Doumbia, tunampigia makelele sana Doumbia, anaweza, lakini vitu viko wazi, Doumbia uwezo wake ni mdogo. Yaani huu ni ukweli, Doumbia uwezo wake ni mdogo, lakini tupe muda. Tupe muda, lakini Doumbia anatukosea. Yeah.
Kadi ya mchezo wa kwanza Simba Sports Club alipata kadi nyekundu na leo anaingia uwanjani pia akipata kadi nyekundu mnyama Simba Sports Club.
Pole ndugu yangu. Ndio.
Nini haswa ambacho kinaenda kuikumba Simba? Kila mchezo kadi nyekundu.
Mimi nachoona hii nimemsikia hata baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema hii VFS hii haitufai.
Football,
Hii bwana, hii ni nzuri, hii inafaa, lakini sasa sisi mashabiki tuambie ukweli wachezaji wawe makini na hii VFS, si RVFS.
Football video support.
Ni kama ka TV fulani, ni kama ka TV fulani hivi kanaonyesha kwamba una rewind pale, rewind ilivyokuwa, lakini wachezaji wanatakiwa wawe makini na hii VFS, RVFS sijui, kwa sababu inaitwa FVS, yes, yeye ni TV ndogo.
F V C.
Yeye kana TV kadogo kanaonyesha review, lakini tuwe makini kwa sababu itafanya kila kitu wachezaji wapate haki yao. Lakini sasa tujitahidi kwani wachezaji wawe tu waangalifu na hii VFS, hiyo TV ndogo ile rewind. Hiyo rewind lakini itacost tukifanya uzembe. Tumeona imetukosi hapo kwenye penalti, mtu kapata kadi nyekundu, lakini kwa Doumbia hamna VFS, lakini tumeisense kama sisi tuseme tu kweli, mwalimu Doumbia mwache kidogo apumzike kidogo. Yani sijui imekuwa Doumbia atufilisha bwana. Yani tusipige chenga chenga hapa, kuna chenga chenga. Doumbia atufilisha.
Doumbia na Shalulile sasa.
Sasa shauri bwana Doumbia, shauri bwana Doumbia. Shauri amna mchezaji pale. Doumbia ni mchezaji. Ila sasa Doumbia kwenye level ya timu jinsi inavyocheza, Doumbia ana uzito tofauti na Mpanzu. Yaani unajua shida ya mashabiki wa Simba, hatuseme ukweli. Doumbia na Mpanzu, Mpanzu ana speed, anajua chenga, yani anajua kutoka. Sasa Doumbia ni mzito kama batani. Yuko? Alafu sasa pale zake zote za basi piga bata hata shortcut, yani hata shortcut kidogo tuone basi kidogo hata tuone basi hata kidogo tuone tukuone Doumbia, Doumbia tumuoni. Mashabiki wa Simba tusema tusipokuwa wa kweli kumsema Doumbia abadilike au kocha simpange kabisa. Haya, kesho kutwa tarehe 10 na ngapi sinaenda Singida. Sasa Doumbia akianza tunafungwa. Doumbia akianza tarehe 10 na Singida tunafungwa.
Dhidi ya Singida.
Akae pembeni Mpanzu na Libasi. Yaani ilivyotoka Mpanzu na Libasi, game ilikuwa ni ngumu sana. Lakini yote wachezaji wanacheza vizuri, lakini Doumbia Doumbia hatuona pressure kwa kweli. Mimi naomba tuniseme na hapa Doumbia asipangwe hizi mechi za kaza. Apangwe hizi mechi nyepesi nyepesi, labda pengine Namungo. Hizi nyepesi nyepesi, lakini sasa hii yenyewe pamba yenyewe wapesi, lakini tena Doumbia.
Dhidi ya Yanga. Na Yanga nayo. Hapa.
Yanga wasipange. Tutasema vibaya kwa Doumbia, lakini Doumbia mimi binafsi ananikera, sipendi anavyocheza, anatukosti sisi mashabiki wa Simba tupate raha ya mpira. Nashukuru sana wapenzi watazamaji.
Tuzungumzie kiwiko ambacho amekipiga Ibrahim Jabara.
Jabali pale ile ni tempo tu ya wachezaji, lakini naye amekosea. Ndio tunasema kwamba jamani, hii RVFS si VFS tunao makini. Mambo kama hayo. Na hapo tena ikatokea tena kuna mzee mwingine hapa tena alipigwa tena kiwiko. Nani Doumbia naye akapigwa kiwiko. Sasa Doumbia kiwiko chake kikiwa kijaonekana vizuri. Doumbia hata kutengeneza basi ile face muonyeshe vizuri hawezi. Yaani Dumbia.
Dumbia bebeki.
Ah, Dumbia binafsi bwana, Dumbia bwana. Sisi tunapenda kusema tu kweli, Dumbia anatukosea. Mimi naomba tu mwalimu aangalie hesabu zake, angalie na tempo ya wachezaji. Mchezo umeendaje? Dumbia acheze timu ambayo tushashinda kama 5 au 6 ndio Dumbia aingie. Yeye kutafuta ushindi? Ah, Dumbia atulie kwanza.
Tayari mmeshakaa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara sasa mkiwa na alama 6 mnyama Simba Sports Club.
Dumbia bwana.
Mkimuona mnakaa eh?
Ah, Dumbia anatikila sana. Yaani hapo ingia tu mpira umebadilika kabisa totally. Unajua kuna muda hata jamani, kwani huyu Dumbia amekuja ametuma kwa ajili ya kufanya kitu gani? Lakini ndio hivyo, tunaomba tuongozi uangalie namna gani ya kufanya Dumbia asio naingia.
Hebu tuzungumzie sasa, mpo kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara sasa hizi. Bado kuna baridi ama ndo mko kwa muda Young Africans bado hajacheza?
Yeah. Ah, pale tutakaa vizuri. Sasa hivi uongozi umekaa vizuri, timu imekaa vizuri. Yaani kuna namna tunaona timu ina move tofauti na mwanzoni. Wachezaji wote wamekaa vizuri. Yaani wachezaji wote wamekaa vizuri. Inashambulia vizuri. Lakini Dumbia tu peke yake ndio kwa mambo kama tunaona tuna asilimia kubwa sana kuchukua ushindi ligi hii.
Tuizungumzie, nimalize na hili hapa. Nilizungumzie barua ambayo imetolewa na BMT.
Yeah.
Imewaomba ya kwamba watakaporejea kwenye ardhi ya Dar es Salaam, dhahiri klabu ipewe mmiliki ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Murtaza Mangungu.
Yeah.
Yani hilo sio ombi, ni amri imetoka juu kwenye mamlaka.
Yeah, si ndo kwenye mamlaka BMT nimeona barua, na hapo sasa itabidi viongozi wakae chini wajue namna gani ya kufanya, kiongozi na Mangungu.
Mangungu ana haki na Simba yake.
Mangungu si mwenyekiti bwana. Kwa hiyo ndo anatakiwa akae sasa chini au aite bodi yake, baadhi ya staff wake, basi mambo yatakaa vizuri. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kutoa jambo lolote kwa sababu ndo limetoka leo na Mangungu hajatoa ufafanuzi wowote. Tukianza kusema haya sasa kiko wapi kiko wapi? Kuna baadhi ya influencers wameshangilia lakini sasa sijui wameshangilia kitu gani.
Wewe kwa upande wako?
Mimi nasema tu haki tu kwamba tuangalie utaratibu umekaaje, timu inasemaje, viongozi wanasemaje, mwenyekiti anasemaje, basi ndio wale wakishasema wale haya hii katiba ni mpya, tufuate katiba hivi. Ndio sisi mashabiki wa Simba ndio tuanze kuipiga makelele na kujinadi na katiba yetu. Lakini kwa sasa hivi tuache viongozi wamalize kwanza wao.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana. Dumbi hapa.
Kiti wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Murtaza Mangungu.
Yeah.
Yani hilo sio ombi, ni amri imetoka juu kwenye mamlaka.
Yeah, si ndo kwenye mamlaka BMT nimeona barua, na hapo sasa itabidi viongozi wakae chini wajue namna gani ya kufanya, kiongozi na Mangungu.
Mangungu ana haki na Simba yake.
Mangungu si mwenyekiti bwana. Kwa hiyo ndo anatakiwa akae sasa chini au aite bodi yake, baadhi ya staff wake, basi mambo yatakaa vizuri. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kutoa jambo lolote kwa sababu ndo limetoka leo na Mangungu hajatoa ufafanuzi wowote. Tukianza kusema haya sasa kiko wapi kiko wapi? Kuna baadhi ya influencers wameshangilia lakini sasa sijui wameshangilia kitu gani.
Wewe kwa upande wako?
Mimi nasema tu haki tu kwamba tuangalie utaratibu umekaaje, timu inasemaje, viongozi wanasemaje, mwenyekiti anasemaje, basi ndio wale wakishasema wale haya hii katiba ni mpya, tufuate katiba hivi. Ndio sisi mashabiki wa Simba ndio tuanze kuipiga makelele na kujinadi na katiba yetu. Lakini kwa sasa hivi tuache viongozi wamalize kwanza wao.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana. Dumbi hapa.